E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, kwa wadau wangu ambao wanafuatilia kila siku kazi zangu wanaelewa hii ni project ya Kunduchi Beach, ni apartment, ni nyumba poa sana za biashara. Lakini pia kama una sehemu, una eneo na bado hujajipanga kupata nyumba kubwa, unaweza ukaanza na kimoja ukaanzia maisha tunasema. So nyumba ya kwanza nadhani leo tunaikabidhi mpaka hizi kozi 10 tutakuwa tushamaliza mpaka kwa muda ambao tutakaokuwa tunafunga kazi. So nataka nikupeleke moja kwa moja ndani nikuonyeshe mikato ya ndani na namna ambavyo tulivyo design. Ni nyumba ya chumba kimoja, lakini ina sitting room, ina open kitchen na ina toilet public. Na hapo unapopaona ni sehemu ya barazani. Hapa ambapo naanza kuingia ni sehemu ya barazani, lakini pia nikitoka barazani naingia sitting room. Hii ni sitting room, ni sitting room fulani ambayo ndogo lakini inaeleweka, ina madirisha mawili ili mteja kama unajenga kwa ajili ya biashara aweze kupata hewa ya kutosha. Kwa hiyo hapa nipo sitting room, na pale ninapopa face ile ni open kitchen yetu, yani ni jiko letu, na pale ndo barazani ambapo sehemu ya nje nimetoka. So na kile pale ni chumba, na huu ukuta utakuwa ni ukuta wa TV, kwa maana kwamba hii sitting room ukuta huu una dirisha na ukuta huu una dirisha. Kwa hiyo ukuta wa TV direct utakuwa ni huu hapa ambao ukiwa upande wa pili unakuwa upo chumbani. Kwa hiyo sasa tuingie chumbani ili uweze kuona mkato wa chumba ulivyokuwa mkubwa. Ni chumba fulani kikubwa, kina zaidi ya futi 10 kwa 10. Ni chumba fulani ambacho unapanga chochote, unaweka chochote. Unaona bwana, na kina madirisha mawili yenyewe, na dirisha moja hilo hapo na dirisha jingine hili hapa, ili kuleta hewa, maana sasa hivi Dar es Salaam ina joto sana. So ukipata nyumba ambayo yenye madirisha makubwa na mengi, unakuwa una enjoy na una relax. Na huu ni mlango ambao nimeingilia na huo huo ndio nitakao tokea. Kwa hiyo nikitoka direct hapa naingia tena sitting room, ambapo ni hapa sitting room kwetu, madirisha mawili makubwa ya kutosha, na nikiwa sitting room nakuwa na access ya kuweza kuingia kwenye hii dining yetu, ambayo kwenye dining kuna dirisha, kwenye hii kitchen yetu, ambayo kwenye kitchen yetu nina dirisha moja ambalo lenyewe kazi yake ni kuleta hewa, lakini ukuta huu utakuwa ni ukuta wa makabati yale ya ukutani. So hapa kama una vitu vyako, una jiko lako, unaweza ukaliarrange hapo na ukafanya shughuli zako za kupika pika. Lakini pia opposite na jikoni kuna corridor before ya kwenda chooni, ambapo ni kule unapopaona kuna corridor. Hii corridor tumeiweka maalum ili kuweka distance, yani umbali wa chooni na jikoni, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tumeweka corridor ili kuweka ile separation ya jiko na toilet public. Kwa maana hiyo ukiwa sitting room utakuwa na access ya kuingia jikoni, lakini pia ukitoka jikoni utakuwa na access ya kuingia kwenye hii corridor. Na hii corridor kazi yake inaweza ukaitumia kwa matumizi mawili tofauti, yani utachagua moja. Unaweza ukaweka ikawa ni corridor ambayo unaitumia labda kama store, lakini pia unaweza ukaitumia hii corridor kwa ajili ya kuweka hapa sinki la maji ya kunawia, kwa maana kwamba kupiga mswaki, kunawa mikono, labda umetoka chooni au unahitaji kwenda kula sitting room, ukaja hapa ukanawa, mambo yote ukamaliza hapa kwenye hichi kikwapa hiki hapa ambacho kikuta chake ni hiki. Na uzuri ni kwamba kwenye hichi kiukuta pia ambacho kwenye hichi kikorido na kwenyewe kutakuwa kuna dirisha lake kwa juu hapo, litakuwa linajitegemea ili lireflect mwanga kutoka ndani na liweze kuleta hewa pia. Na ukitoka hapa kwenye hichi kikorido moja kwa moja utakuwa una uwezo, una access ya kuingia kwenye choo chako ambacho ni toilet public. Na choo ni kikubwa, choo kina nafasi ya kutosha, hata wawili unaoga, unaweza ukaoga na yani Mr and Mrs pia mnaweza mkafanya zoezi zima la kuoga likaishia huku wote wawili. Na kitu kingine pia kwenye dirisha, kwenye huku chooni kuna dirisha kubwa sana. Ukiangalia ukuta ule pale ambao unauona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ukuta pale, kuanzia hapa sasa, kuanzia tukihesabu ile tofali ya kwanza, yani 1 2 3 4 5 6 mpaka 7 ambao ni kozi ya 7, hapo haijengwi tofali. Kwa maana zinakufa karibu kozi tatu za tofali ambazo ni ndo inakuwa ndo dirisha letu, na upana unakuwa ni huo huo kama ambavyo unavyouona, ili na yenyewe iweze kutoa iweze kuleta hewa nzuri na iweze kutoa hewa chafu. Lengo na dhumuni ni kupata hewa ambayo itakayokuwa rafiki kwa binadamu. So hiki ndo choo chetu na huo ndo mchoro wetu ama ramani yetu. So ni kitu fulani kizuri sana. Kama umependa Ni cheki WhatsApp kupitia namba 0659877756. Ni nyumba fulani ambayo very affordable, yani ukijipanga unaweza kuimudu. Tofali zinaingia 1200 tu. Hii nyumba inaingia tofali 1200, unakuwa umemiliki nyumba kama hii ambayo tofali 1200 nomo kabisa ni shilingi 1000 tofali moja, kwa maana ni shilingi 1,200,000. Sasa unashindwa wapi? Unakwama wapi mdau wangu? Namba zangu za simu ni 0659877756. Lakini pia ni nyumba ambayo ina mikato, yani kwa nje ina show. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo tulivyo ipimpu kwenye kuitengeneza mikato mbalimbali. Ukiangalia hapa jikoni kwa nje hapa kuna mkato, yani kuna kona ambazo hizi kona baadaye zinatengeneza decoration ya kupaua vizuri. Kwa maana hata upauaji wake utakuwa ni upauaji ambao una kona nyingi sana, kitu ambacho ni kizuri sana kwenye nyumba kwa ajili ya muonekano wa nje. So narudia tena, namba zangu za simu ni 0659877756, na kama bado haujasubscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kujipatia updates mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Mimi naitwa Mr House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.